Na mimi ningesikiza vile rais alikuwa ananiambia nijiuzuru, because alikuwa ameniambia, "Wewe jiuzuru, nikupatie bilioni 2 uende nyumbani, uende upumzike, fanya mambo yako, ukuwe na security, ukuwe na mshahara na unaweza simama siku nyingine." Sasa nikajiuliza, yule anakupangia mabaya anaweza kukupatia suluhisho ya vile utaishi? Ukiona ile mtu anakupangia mabaya, ile barabara anakuambia uende, unaenda opposite. Kwa hivyo mimi sijipendi. Hata wabunge ya kwangu wengi sana wale wananiunga mkono walikuja kuniona kuniambia, "Wewe jiuzuru ndio ukue upate nafasi ya kusimama." Nikasema hiyo ni kujipenda, sio lazima mimi nisimame, sio lazima niongoze. Mimi lazima nijitolee, nitetee Wakenya na ukweli ujulikane. Na si ati lazima mimi ndio nikuwe kiongozi wa Kenya. Wengine iko watu wengi sana ya kuongoza. Mimi nitakuwa kwa ile timu itafanya, lakini hakuna mtu amenikataza kusimama. Mimi niko na kesi kotini inaendelea. Uhuru Kenyatta na Ruto walisimama wakiwa na kesi kwa Hague. Katiba ya Kenya iko wazi ya kwamba kama ungali uko na mambo kotini, right yako ya kupigania kiti hawezi ondolewa. Kwa hivyo mimi nikitaka kusimama nitasimama, lakini hiyo haina haja saa hii. Ile kitu ya maana sana ni vile tutapanga hii Kenya.
Salale, mambo yamezidi kuchemka zaidi na zaidi. Hii ni baada ya Rigathi Gachagua kuweza kufichua alilipwa shilingi bilioni 2 ili aweze kujihudhuru. Kabla tuendelee, usisahau kusubscribe, like, utakuwa umenisaidia zaidi. Basi hivi leo Rigathi Gachagua ameweza kufichua siri na kuweza kusema aliweza kupatiwa na Rais Ruto shilingi bilioni 2 ambazo aliambiwa aweze kujihudhuru na amani bila yeye kuweza kuondolewa na fujo. Ameweza kufichua na kuweza kusema ni pesa ambazo aliweza kuzikataa, na ameweza kusema Rais Ruto aliweza kumwambia achukue zile pesa na baadaye angeweza kumpatia ulinzi hadi akiwa nyumbani. Rigathi Gachagua amekuwa akiongea. Kumbuka Rigathi Gachagua amekuwa akimkosesha amani Rais Ruto kwa mwaka wa 2027 na haya ndiyo anazidi kuyafanya Rigathi Gachagua.
Tia suluhisho ya vile utaishi. Ukiona ile mtu anakupangia mabaya, ile barabara anakuambia uende, unaenda opposite. Kwa hivyo mimi sijipendi. Hata wabunge ya kwangu wengi sana wale wananiunga mkono walikuja kuniona kuniambia, "Wewe jiuzuru ndio ukue upate nafasi ya kusimama." Nikasema hiyo ni kujipenda, sio lazima mimi nisimame, sio lazima niongoze. Mimi lazima nijitolee, nitetee Wakenya na ukweli ujulikane. Na si ati lazima mimi ndio nikuwe kiongozi wa Kenya. Wengine iko watu wengi sana ya kuongoza. Mimi nitakuwa kwa ile timu itafanya, lakini hakuna mtu amenikataza kusimama. Mimi niko na kesi kotini inaendelea. Uhuru Kenyatta na Ruto walisimama wakiwa na kesi kwa Hague. Katiba ya Kenya iko wazi ya kwamba kama ungali uko na mambo kotini, right yako ya kupigania kiti hawezi ondolewa. Kwa hivyo mimi nikitaka kusimama nitasimama, lakini hiyo haina haja saa hii.
Haya. Andũ a Kĩrĩa-inĩ mũrĩega? Andũ a Kĩrĩa-inĩ mũrĩega? Mũrĩega rĩngĩ? Mũrĩ o kuo andũ aitũ? No mwĩyũmĩrĩirie? Ona mwahinyĩrĩrio nĩ Kasongo? Nĩ mwĩyũmĩtie? Nĩ mwĩyũmĩtie? Ona niĩ ndĩyũmĩrĩirie wa kahĩti wa kairĩtu. Nĩguo andũ a nyũmba itũ. Nĩ ndakena mũno nĩ ũrĩa mwatwamũkĩra na wendo ũrĩa mwatuonia. Tũgũkĩte kanitha gũkũ Kĩrĩa-inĩ, o ngĩũkaga kũmũgeithia.
Mimi nauliza nyinyi, mnasema tuendelee ama tuendelee? Si tufanye kazi jameni? Hawa watu wa porojo, unajua kuna watu wa porojo mingi ati wanajaribu kushindana na sisi. Sasa wewe, mtu ya fitina, mtu ya ukabila, mtu ya share, sijui mitego, utashindana na nani kwa hii Kenya? Mimi nawaambia hawa, kwanza, na wacha niwapatie mawaidha ya bure. Kwanza watafute sera, kwa sababu huwezi kuuza chuki, huwezi kuuza ukabila, huwezi kuuza migawanyiko, huwezi kuuza mitego, huwezi kuuza shares ati upigiwe kura. Hiyo ni ukumbavu na hiyo ni ujinga. Ama namna gani jameni? Nyinyi tafuteni sera, my friends. Hawa watu ambao wanajaribu hiyo siasa, Ukiwauliza barabara hawajui, ukiwauliza kilimo hawajui, ukiwauliza sitima hawana mpango, hata sukari hawajui inapangwa namna gani. Ati wanataka kuturudisha nyuma kwa siasa ya ukabila. Nyinyi ni watu wa siasa ya ukabila ama tuungane kwa broad base twende mbele? Tuungane twende mbele. Tuungane na huyo Oparanya twende mbele. Hebu nione wala anasema tuungane twende mbele. That is the direction Kenya is going. Wale wa kufanya maneno.
Watu wa Ngeli hamjambo? Chamgei? Chamgei tuku? Omi komi? Muko kwa network? Hata mimi niko kwa hiyo network. Na nimefurahi Mheshimiwa Rais, nimeona hapo kwa darasa vijana wa hapa Kapseret wameamua wao watafinya kompyuta wanapata dola. Wale wengine ambao wako kwa mitandao kazi ya matusi, ningewauliza waje hapa waone vile vijana wanafinya kompyuta na pesa inaingia kwa mfuko. Sababu ile ya kupiga kelele kwa mitandao ulipwe na wanasiasa, hiyo ni pesa ambayo haiwezi kukusaidia na ni kitu ambayo haiwezi kupea career. Lakini hapa through the online jobs platforms kuna kazi ambazo zitakuwekea career. Na nashukuru yule kijana ameongea hapo juu, ametuonyesha vile wanaunda pesa na ameuliza, ameambia rais, hakuna kitu serikali inaweza kufanya kukuambia wewe ulio kwa matusi ya mitandao utoke huko uje hapa darasani uelimishwe uweke pesa kwa mfuko. Vijana wa Kapseret, mtaamua muingie kwa madarasa, tuingie kwa online jobs, muachane na wale wa kelele. Wale wa kelele wataongea, waongee, na mwishowe pesa itakuja kwa wale ambao wako kazini, si ndio? Mko tayari? Sisi tuendelee kuchunga hii serikali, tuchunge huyu rais na naibu wake waendelee na kazi pamoja na Oscar Sudi engineer. Lakini huyu engineer yenyu ni engineer kweli? Huyu ni engineer kweli? Ni engineer mkarabati, na anakarabati siasa. Na tunampenda sababu naona wengine wakipiga kelele ati oh, Sudi haonekani bunge. Huyu Sudi bunge ndiye hutupangia mambo ili mipango ya serikali iendelee vizuri bunge. Bila huyu Sudi bunge, hiyo bunge haiwezi kuwa bunge.
Tumeamua candidate yetu ya urais hapa nchini Kenya 2027 elections anaitwa Dr. Fred Matiang'i Okengo. Na tena hatusongi nyuma, we will continue.